Bana chumvi.
Mwaga maji.
Bana maliza mambo huko basi tunaenda Muheza bana kupeleka maji hapo.
Bana, ziko taarifa pia katika magazeti ya leo.
Ndio.
Kumekucha kishindo cha uzinduzi wa kampeni za vyama kila kona. Sasa nilikuwa namuona jana pia Profesa J bwana amerudi Mikumi kule.
Ile ni ya jana ile.
Ile ni ya jana kweli chumvi?
Angalia chumvi, sio fake news hiyo.
Bwana
Ameenda kuzindua kampeni.
Ah, ile ya jana ile. Unajua profesa
Kampeni za serikali ya mitaa bwana wewe. Jana hiyo.
kwa hali yake ile.
We bwana wewe.
Ah.
Simtie mikiki mikiki bwana ndugu yetu bwana.
Sio kiki bado bana.
Mbona hivyo? Kwa bado tayari si hatujui.
Ah.
Ila usimtie mikiki ndugu yetu.
Ah.
Wakati
Bado au tayari si madaktari ndio wanathibitisha. Si ninachoomba tu ndugu yetu wasimtie
Kweli ni kweli ya jana hii.
Lakini sisi kama
mikiki.
Huyu hapa ese kweli rafiki yangu.
well-being yake tunaangalia well-being yake.
Mwenyewe kweli mpya hii.
We bwana sikiliza.
Ni mpya hiyo.
Mwenyewe bwana. Huyu hapa.
Ha.
Ndio. Wacha bwana wewe.
We.
Huyu hapa bwana, wewe bwana. Profesa bwana.
Bwana wewe.
Mwenyewe profesa.
Mapema tu mikumi hiyo.
Karudi hewani.
Chuma kiko imara.
Huyu hapa.
We bwana wewe.
Sikia. Huyu hapa.
Kwa kunifikisha hapa Ruaha leo.
Mwenyewe.
Lakini bado.
We daktari bwana una wazimu nini?
Sauti. Washamkubali kweli.
Sauti bado.
Mimi niko na Zembwela. Kwa sababu yeye anawashauri.
We daktari
Wataalamu wamemzunguka.
hawezi kufanya mambo bila daktari kuidhinisha.
Na yeye hawezi mwenyewe.
We nani kwanza mpaka unasema bado?
Wewe unaongozwa na hisia.
Sauti hata ukimsikia sauti unamuona bwana.
Unaita wazimu mwenzio mmoja hapa Nyembo kaenda kufanywa matibabu huko, alisema hatoimba.
Yule alidhihaki sasa.
Wewe sasa watakuja kuaibika baadaye. Kaa kwa kutulia.
Amerudi. Eh bana, kwa amerudi wa profesa yule pale.
Wewe una taaluma gani ya kitabibu wewe? Wewe tulia. Yaani unaenda kuniambia profesa anaweza akaamka tu aianze safari huko?
Sio rahisi.
Wewe vipi bwana?
Lazima ameshauriwa kama I can do it.
Wataalamu wa hayo mambo. Wewe chambua
Ameleta hamasa.
Bana
magazeti.
Sasa.
pale bana.
Ndio tu.
Bana pale Zanzibar bwana, kuna mtu amehukumiwa miaka 3 jela kwa kumuunguza mtoto kwa pasi.
Lakini sasa hiyo
Hao ndio wengine bwana wanachanganya.
Ye kaamua kumchoma mtoto na pasi.
sasa
Sasa hiyo mbona ina afadhali?
hiyo cha mtoto, sikiliza hii hapa ya Zembwela hii.
Sikiza habari huko.
Iko wapi ile? Ya Zembwela umeona ya Zembwela, isikilize kwa utulivu ndio tunaondoka nayo hiyo.
Nayo hapa. Ukae kwa kutulia.
Ndio uje nchi
Gazeti hilo sasa.
Ili bwana wewe kaa kwa kutulia. Huyu leo bwana kurupuka sana huyu.
kapata demu mpya. Ana demu mpya wiki hii.
Okay.
Kwa na wengi.
Mimi najua kipolo.
Anaona kama kipindi kinachelewa kuisha hivi. Unajua?
Sikiliza bwana.
Ile anawaza kila saa.
Wewe bwana.
Ovyo kweli mtoto huyu.
Sasa jeshi la polisi huko mkoa wa Kusini Unguja
Arudi alipotoka.
linamshikilia Maudi Hassan miaka 18, mkazi wa Mwela kule Pongwe. Sasa yeye alichokifanya, kapewa ampeleke mtoto shule, kampeleka kwenye pagala. Kamtendea mazira mpaka kafa. Lakini hiyo kama haitoshi, kurasa 19, adaiwa kumuua bibi yake kwa nyundo na jiwe.
Sikia nyingine hiyo. Hiyo sasa ndo kiboko. Kama nyundo haitoshi, kama tunajiwe tena.
Una la ziada?
Kaa nayo hiyo. Nchi ishavurugika hiyo. Na kampeni zimeanza.
Yaani kampiga bibi yake jiwe na nyundo.
Yaani Chadema wamesema wanaenda hivyo hivyo.
Yaani kaanza na nyundo, kachukua jiwe.
Haijatosha. Eh bwana. Bana yote ya yote bwana. Kampeni zimeanza na nimeona kweli zimeanza kwa nguvu.
Ndio.
Sisi tutarajie kampeni njema zenye
Afya tele.
Afya tele.
afya tele. Tunavitakia vyama vyote kila la heri. Au sio baadhi bwana?
Kila kabisa sahihi. Sahihi.
Wapambane kwa kufuata miiko na maadili.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.